Mheshimiwa mbunge amefika, basi ni wakati mzuri wananchi wote tunawakaribisha muweze kufika hapa tayari kabisa kwa ajili ya kusikiliza ni nini anachokiongea kwa wananchi wake. Basi wananchi tusogee, tutoke kwenye.
Tunaomba sasa tunapoanza kusikiliza yale ambayo mema watumishi wako wameweka ndani yao kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba kibali chako tuanze na wewe.
Umjalie Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, umpe hekima na busara katika kuiongoza nchi yetu hii tukufu. Aidha, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako na kwa utukufu wako, hapa tuna viongozi wawili ambao ni wachaguliwa. Tuna Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Mansoor. Mheshimiwa mbunge amefanya mambo mengi katika kata yetu, lakini katika jimbo letu hili la Kwimba hayawezi kuhesabika kwa muda mfupi tulionao, lakini itoshe kwamba tunajivunia na kushukuru kwa uwepo wetu Mheshimiwa wetu mbunge Bwana Mansoor. Mwenyezi Mungu tunachokuomba, mpe hekima, mpe busara, mpe umri mrefu.
Ndugu wananchi, hebu naombeni kwa sauti moja tuseme asanteni sana kamati. Tunashukuru sana. Mzee Mkondo, tunashukuru sana, kazi kubwa ulifanya kama mwenyekiti. Lakini naomba usituchoke, bado tukupe kazi ya kumaliza madarasa mawili, utaweza? Tunaomba wewe na kamati yako utusaidie. Asante sana. Mheshimiwa Diwani, tuko sawa eh? Apokee, atutengeneze, utujenge madarasa mawili haya. Naomba tushirikiane ndugu zangu. Tutajengaje? Mimi nataka nikukabidhi matofali na simenti mifuko 100 ya kwanza, na hii deni yako mimi nataka, naona nifanye kitu moja leo, wacha nikulipe hii. Sehemu nyingine mimi nitakopa, si bado kuna ratiba mbele. Shehe anaangalia anasema nimepungukiwa sasa mimi. Huwa sina maneno mengi, mimi nachotaka watoto wetu wakasome. Watoto wetu wanapata shida, tuwajenge madarasa mawili. Sasa tumepata, Mheshimiwa Diwani, tumepata hii kamati itaendelea.
Ametusaidia tofali 1500 na ametusaidia mifuko 100 ya simenti. Lakini kwa taarifa, Mheshimiwa Mbunge amesema tujenge madarasa mawili. Kwa bahati nzuri kidogo nimekuwa na interest kidogo na ujenzi kwenye hizi shule. Tulipopata fedha za COVID kwa bajeti ya serikali na usimamizi wa serikali, na haya ni majengo ya serikali, injinia atafuata taratibu zote za kisheria na kitaalamu na atasimamia injinia na maelekezo ya kiinjinia. Lakini kwa taarifa ya darasa moja tulitumia milioni 20 kukamilisha darasa moja. Nilikuwa napiga hapa hesabu kwa darasa moja kwa fedha tuliyopewa almost milioni 5. Ukitoa hesabu unakuta tumepungukiwa milioni 15 ili tukamilishe darasa moja. Kwa hiyo tukijenga madarasa mawili tunahitaji kuwa na milioni 35. Sasa milioni 35 tumeambiwa wananchi tunashirikianaje kujenga? Lazima tukubaliane tunakwenda na michango ili tuweze kumaliza hayo madarasa mawili. Sasa hapo ndio mziki ulipo, michango hangi. Lakini hili halikwepeki kama tunataka watoto wetu wasome. Shule ya Hungumalwa watoto waliofaulu ni 332. Form 1 kwa shule mbili, Mwashikuga, Hungumalwa na Mwang'ombe.
Kidogo changia watoto wetu wasome. Mtoto wa jirani akisoma, Siwe pia unapata baraka bana kama mtoto wa jirani amesoma. Au sio ndugu zangu? Tushirikiane. Sema mzee wangu.
Akupima salama.
Asante mheshimiwa.
Olegeke tuwani.
Hii shule tunashaishughulikia kutosha, hawezi kutushinda kama siku hii.
Watu hapa tuna bahati nzuri mno. Kwa mzee huyu anatuunga mkono, unaungwa mkono na wewe je, unajiuliza ulizaje na wewe kwa mji wako? Kama watu wanashinda hii shule inatambulika hii shule. Lele mama tuiache. Lele mama tufanyeje? Tuiache, tufanye kazi ya kueleweka kama mbunge wetu. Na Mungu nampongeza mimi ni hivi. Munge hapo natutembelea mama mapema. Na kuhurumia ndugu yangu na tusalimu kwa haraka haraka hapa. Hapa ni chimbo kabisa hapa. Hapa kwanza mji watu wanajenga nyumba ya milioni 200. Tushindwaje hii shule? Mtu mmoja anajenga nyumba ya 200. Tushindwaje? Mimi langu ni hili. Yote tukamaliza, alafu mheshimiwa maliza mchango upembue ianze mchango. Na njaa sasa hivi hamna njaa, watu wanakula macholoko.
1700. Tuko wengi sana. Ukilinganisha na Mwang'ombe tuko karibu 3000 au 2000 na mchango ni kidogo mno. Lakini tukienda kwenye uhalisia tutoe takwimu ambazo ziko sahihi kila kitongoji. Mchango ni kidogo, haufiki 20 na kazi inaendelea. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, mheshimiwa wetu kweli ni wa vitendo. Amelipa deni, amefanya kila jambo, ni jambo jema, lakini bado tunamlilia.
Kama ni 10 hiyo, 15 tuchangeni. Tuchangeni, acha kumpa mwingine mzigo wako. Ulizaa mwenyewe, ukadhamira mwenyewe, hukudhaminiwa na mtu pale. Kwa hiyo unao wajibu wa kutoa hela kwa ajili ya mwanao uliyemzaa wewe mwenyewe. Bwana wasaidie sana wana wa Mungu wa Hungumalwa. Hiyo wakati sibembezi ni kupasuka tu. Ulidhamira mwenyewe na ukadhamiriwa kwa toa mchango.
Mheshimiwa mbunge wakati alifungua shule ya sekondari Hungumalwa, kuna sekondari mpya Shirembo, shule ya msingi Labelo mnaiona hapo. Sasa hivi kuna shule ya msingi pale Lunele ni mpya. Kuna mambo yamefanyika kule, kuna kituo cha afya kule Mwamashimba, kituo cha afya Kikubiji, kuna shule mpya Mwalulieho, kuna chuo cha VETA hapa Ngudu na kinafunguliwa na kinapokea wanafunzi, ni kazi ya mheshimiwa mbunge. Kuna mtandao wa maji umetandazwa kila kona, ni kazi ya mheshimiwa mbunge, kazi ya Dr. Samia, kazi ya CCM, na ndio maana tunasema kwamba CCM inafanya kazi kubwa sana.
Ndugu zangu, mambo yote yanakwenda Hungumalwa. Nafikiri ndugu zangu, tunajua tulikotoka na tulikofika. Mji wetu wa Hungumalwa sasa hivi umeshazidi hata uchumi Ngudu. Tunaelekea kwa kama makao makuu ya wilaya. Ni makao makuu ambayo haijatambulika rasmi, lakini ndio makao makuu ya kiuchumi. Au sio ndugu zangu? Bana. Na mimi sinapenda kusema ili wasije wananchi wangu wa Ngudu wakasema mimi na wanyang'anya makao makuu yao bana. Wacha wabaki nayo. Sawa ndugu zangu. La mwisho ndugu zangu niseme, ache najua hali ya hewa haituruhusu tukae sana kupiga maneno hapa, lakini mimi mnanifahamu ni mbunge wa vitendo, maneno machache. CCM oye!
Sekondari hii ambayo tumeipigia kelele, mimi nilikuwa ninapendekeza bana, sema tu mnyonge mnyongeni, haki yake mpe. Tungiliita Mansuri au Moili kwa vitu alivyoviweka kule. Alianzia polepole hivi, alitoa kila hatua tu, alikuwa akija anasaidia, anazidi, anazidi, anazidi. Mimi ninaomba kwa sababu tumeelewana mchango wa shilingi 10,000 10,000, mheshimiwa, tuko tayari na shule itaisha, na mheshimiwa akija atakuja akague. Najua ni mtu ambaye hana makuu,